Chama cha mawakili nchini kwa pamoja na wanafunzi wanaosomea sheria katika Chuo Kikuu cha Kisii wanaendelea na hamasisho ya umma kuhusu masuala ya sheria. Hafla hiyo inayoendelea kwa wiki moja inafanyika nje ya Mahakama Kuu ya Kisii. Kwa sasa tuungane naye mwanahabari wetu wa eneo hilo Crispin Otieno atueleze mengi zaidi kuhusiana na shughuli inayoendelea. Crispin.
Na Mashirima, ulivyosema, leo hii tupo ndani ya mahakama ya Kisii ambapo ni wiki ambapo wanasheria ama ile muungano wa wanasheria LSK kwa ushirikiano na wanafunzi wanaosomea somo la sheria katika Chuo Kikuu cha Kisii wako hapa katika mahakama mjini Kisii kuhamasisha umma kuhusiana na wiki ya wananchi kuhamasishwa kuhusu haki zao katika maeneo mbalimbali. Na hapa nipo tu na wanasheria pamoja na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kisii. Kama unavyotizama, hivi ndivyo hali ilivyo. Hema hiyo hapo ndio mahali ambapo wananchi wanafika na kuelezea yale ambayo wangependa tu yaweze kushughulikiwa kuhusiana na masuala ya kisheria. Na hapa nipo tu na baadhi ya wakuu wa LSK na nitaanza na mmoja wao hapa, tuambie anaitwa nani, kisha tuambie umuhimu wa wiki hii ya kuhamasisha umma ni upi.
Kwa majina naitwa Nyambati Gideon, mwenyekiti wa Law Society South West Branch. Hii wiki imetengwa katika Kenya mzima na chama cha LSK kuhamasisha Wakenya kwa njia zozote zile za sheria ambapo wanataka kujua yale ambao mtu labda hawezi kufikia alipe pesa ya consultation kwa wakili. Leo tunapeana bila kulipisha pesa zozote, na hii wiki itaendelea mpaka ya siku ya Ijumaa ambapo tutafikia mwisho, na siku ya Alhamisi na Ijumaa tungependa sisi kama wakili na wanafunzi kutembelea Manga Remand Home ambapo kuna watoto ambao hawezi fika hapa wapate hii mawaida. Pia tutaenda kule KCGK Prison ambapo kuna wale wakina mama wako pale, wako na pia na wale watoto ambao walienda nao kwa jela kwa bure kwa sababu hawakuwa na mtu wa kuachia. Pia tuone kama tunaweza enda tuwaone, tuwanunulie hata gift kidogo, ile hali ya kuwaleta pamoja na sisi.
Kwa wale wananchi ambao wanafika hapa, labda ni masuala kama yapi ambayo yanawakumba wanapowatembelea katika eneo hili?
Eneo hili maswali sana ni juu ya samba, mambo ya succession na mambo ya accident kidogo kidogo, lakini sana sana eneo ya Kisii ni mambo ya masamba kabisa. Yes.
Asante sana. Wacha tuzungumze na rais wa wanafunzi wa sheria hapa. Hebu tuambie unaitwa nani, kisha nyinyi hatua hii inachangia kivipi katika ukuaji kama wale ambao wenye wanafanya ama wanafanya ile somo ya kisheria?
Okay. Kwa majina ni Daniel Keith Wafula, ni rais wa wanafunzi wa sheria katika Chuo Kikuu cha Kisii University. Niko hapa pia ku represent the Law Students Association of Kenya. Mimi pia ningependa kujumuika pamoja na mwenyekiti wa tume ya mawakili hapa Kisii Region kufurahia hatua ambayo LSK as a body, as an umbrella body of advocates imeleta hii activity ya Legal Awareness Week. I also want to take this opportunity to appreciate the very many students from Kisii University and entirely in the whole country for taking part in this activity. We want to give back to society. Ours is to give back to society. The little we get, we enrich the society. Ningependa kuwashukuru pia wananchi wa Kisii Region kwa kuja wengi hapa kotini kuzungumza na sisi, sisi pia kuzungumza nao ili tuweze kusaidiana, tuweze kujua vile tunaweza jenga ili department ya sheria katika taifa hili.
Asante. Na Mashirima, kabla sijarejea kwako, nitataka kuzungumza na mzee mmoja hapa. Huyu hapa amefika hapa ili kupata ushauri kutoka kwa wanasheria. Hebu tuambie umetoka wapi na leo siku hii ya leo ni muhimu kivipi kwako?
Basi nami kwa majina naitwa Charles Wangi, ni msaliwa wa hapa Kisii, Kisii Township Location, Mwamusio Sub Location. Na mimi nilipata taarifa hino katika kwa redio ya kwamba mawakili wetu wako hapa mahakamani kupeana ushauri wao bure bila kulipisha wananchi chochote kile. Nami niliamua nije nisikize vile wanavyoshauri watu, na ukweli nimeyasikia, na yale mashauri yao ambayo wanayoambia watu ni mambo mazuri ambaye yale tulikuwa tunalipia hela, sasa watu hawalipii. Na wasi wananchi nyote popote mlipo, wale mko karibu na mahakama, tafadhalini muje mpate maneno. Najua wengi wenu mna mashida mengi pale nyumbani, lakini unashindwa ni njia gani ya kwenda ili shida zako zipate kutatuliwa.
Na waomba muje hapa, mawakili wako watawasikiza, ni watu wazuri, na naona ni vizuri sisi tupeleke watoto wetu mashule ili wasome, wawe mawakili wengi waje kutusaidia. Hiki ni kitu cha mwanzo sana kabisa kabisa, sijawahi kuona katika Kenya hii yetu, nimekiona leo.
Asante sana. Na Mashirima, ulivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo katika mahakama hii ya Kisii, wengi wakizidi kuhimizwa tu kuweza kufika hapa ili angalau waweze kupata ushauri vilivyo kutoka kwa wale ambao ni wataalamu wa kisheria katika eneo hili, na vile vile kupata ushauri huo bila kulipia ada yoyote. Kwa hivyo tutaendelea kukita kambi hapa, tutakuwa tukizungumza na baadhi yao tena hapo baadaye. Kwa hivyo tutakuwa tukiachia hapo kwa sasa, tena kwako studio Mashirima.